Waliumba mwanadamu, waliumba mti, waliumba mijeledi,
Waliumba mti, waliumba mijeredi, na wale ambao waliumba mwanadamu na mijeredi,
na wale wote ambao waliumba mwanadamu na mijeledi
they came and suffered with what they created
walikuja na wakateseka na kile ambacho walikiumba kwa sababu ya wewe pamoja nami.
because of you and me. That's why the door is open
Ndiposa sasa mlango uwazi ili kwamba utubu.
for you to repent. Jamani, let's repent.
Jamani, wacha tutubu.
Regardless of the sins that we have done, let's repent before the Lord.
Haijalishi ni dhambi gani umeitenda, wacha tutubu mbele za Bwana.
He's a God who forgives us.
Yeye ni Mungu ambaye anasamehe.
He's a God who joins us.
Yeye ni Mungu ambaye anaungana nasi,
Because this God that I'm dispensing his message here today
kwa sababu Mungu huyu ambaye anapenda ujumbe wake siku ya leo,
is the God who knows the condition of your heart.
yeye ni Mungu ambaye anajua hali ya moyo wako.
Is the God who knows your history.
Yeye ni Mungu ambaye anajua historia yako.
Is the one who sat and organized the system. They came and they were crucified.
Yeye ndiye aliketi na akaweza kufanya mpangilio na akaja wakasulubishwa.
The thoughts of man is not the thought of the thought of God is not the thought of man.
Mawazo ya Mungu si mawazo ya binadamu.
Unajua inaweza fikiria mahali ufikirie, lakini hii kitu ilitendekaje?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But that one may not disturb you.
Lakini hiyo isikusumbue.
You just have one thing in your life.
Wewe kuwa na kitu kimoja maishani mwako, na kitu hichi ambacho unastahili kuwa nacho ni kitu chepesi.
And this thing that you have in your life is just simple. You just understand this thing.
Wewe elewa hiki kitu.
His name is God.
Yeye jina lake ni Mungu, anajua hali ya moyo wako.
He knows the condition of your heart. You just repent and prepare.
Wewe tubu na ujiandae.
Even those ones who were in Kisii many yesterday.
Hata wale.